Msanii na producer Nahreel amesema kwamba aina za muziki kutokea Afrika ambazo zimepata kukubalika duniani kama Afrobeats na Amapiano ni kutokana na kufanyiwa maboresho ya kila mara, kitu ambacho Bongo Flava inakosa. Bongo Flava ni muziki ambao upo Tanzania na malengo ya wasanii wengi ni kuufikisha mbali, yani kimataifa. Lakini muziki wa dunia unabadilika ujue kila siku, na Afrika sasa imekuwa ina mchango mkubwa duniani. Unaposema Afrika ndiyo hiyo Afrobeats, yani na Amapiano ambayo sasa imeweza kupenya hata duniani. Siku moja tunapoanza kuamini katika Bongo Flava na kuiboresha ndipo tutafanikiwa. Hivi unajua, muziki unapoenda nje lazima uwe umeboreshwa, uwe katika viwango vizuri ili uweze kuvutia. Hata hivyo, Afrobeats imetokana na miziki mingi. Kuna miziki ya Congo, R&B, hip hop hadi ikatengeneza Afrobeats. Amesema hivyo Nahreel. Ikumbukwe Nahreel na Aika ndio wanaunda kundi la Navy Kenzo ambalo limetoa album tatu, Aim Above in a Minute ambayo iliweza kutoka mwaka 2016. Nyingine ni Story of the African Mob ambayo ilitoka mwaka 2020 na Most People Want This ambayo ilitoka pia mwaka 2023, huku wakishinda tuzo za muziki Tanzania yani TMA pamoja na Sound City MVP na East Africa Awards pamoja na WhatsApp Awards na kadhalika. Lakini pia mtangazaji mkongwe wa muziki wa Bongo Flava Master J amesema kwamba Bongo Flava kwa miaka ya hivi karibuni imekuwa ikipiga hatua kwa kasi upande wa kimataifa, kiasi kwamba hata kuwatisha wale wanaofanya vizuri duniani na Afrobeats. Niwapongeze wasanii wetu, kwani kwa muda mfupi mwendo ambao wameenda nao hadi kina Davido sasa wakiangalia nje wanaona vumbi kwamba wapo karibu sana. Hiyo ni heshima kubwa kwa Tanzania. Kwa sasa kilichobaki ni wasanii wetu kupata connections, kitu ambacho Burna Boy kawazidi hapa nyumbani. Amesema hivyo Master J. Utakumbuka Master J ndiye mwanzilishi wa MJ Records. Kwa mujibu wa Master J mwenyewe, studio yake kati ya mwaka 1996 hadi 2010 ilirekodi album zaidi ya 500. Walifanya kazi na bendi, kwaya na wasanii wa solo. Miongoni mwa waliorekodi MJ Records ni Sugu, East Coast Team, Hard Blasters Crew, Afande Sele, Lady Jaydee, Ray C, Kwanza Unit, Mr. Paul, Unique Sisters, African Stars Band, DDC, Mlimani Park, Msondo Ngoma Music Band. Pia kuna Diamond Sound Band, Akudo Sound Band, Chuchu Band, Hamza Kalala, kwaya ya Uinjilist Kijitonyama, Lutheran Church, Tot Band, Tot Tarab, Tot Choir, marehemu Captain Komba, marehemu Nasma Khamis, Sanam la Michelini, mtu mzima hovyo. Umeona bana, hizi ni baadhi ya watu ambao waliweza kurekodi kwenye studio za MJ Records. Unalipi kuhusiana hili? Just drop your comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Mimi naitwa Pidi and I'm out.